Kwa udi na uvumba ni Force de Frappe hawa ambao wanauzi kama maragi maragi hivi, na makomando wa msitu ndio hao, miamba hiyo wapo vizuri sasa hivi katika kipindi cha kwanza hichi, na tunashuhudia jinsi wanavyopeana mikono kwa kuonyesha kwamba mpira ni moja kati ya sehemu ya amani. Huyu ndio Pilato wa mchezo wa siku ya leo. Huyo ndio Pilato wa mchezo wa siku hii ya leo bro. Mimi ni mtangazaji wako wa Mahuzo TV Classic, unaweza ukaniita Braziliano kwenye upande wa cameraman. Leo tumeambatanishwa na kaka mkubwa ama unaweza ukamuita J Moto. Hii hapa ndo timu ya Makomando, unaweza ukawaita hivyo, utakuwa haujakosea kabisa. Na wale wengine ambao wako upande wa pili kule ngambo kabisa ya kijiji cha G1, hiyo ndiyo timu hatari ambayo unaweza ukaita Force de Frappe. Moja kwa moja wanaweka ndani. Nimeona pale wakikwenda kuongea na mwalimu wao ambaye alipewa adhabu ya moja kwa moja kulingana na mambo aliyokwenda kuyaletaleta hapa, mambo ya kishirikina, na mwalimu akamwambia kwamba mimi ndo Karimu, nimetoka kwenye umbali mkubwa huko kwa sababu ya kuja kuziba pengo kama na hizo, kwa sababu mpira bila ushirikina mambo yanakwenda tena vizuri sana. Bila kusahau itifaki zote zimezingatiwa hapa katika uwanja wa JH Birombe. Unaweza ukapendelea sana kutembelea ukurasa wetu wa Mahuzo Academy Cup, ndio habari sasa hivi ya mjini. Mwamba huyu namba 22 mgongoni, naona anakwenda kukiwasha vizuri sana hapa. Huyu atakuwa si mwingine ni Wilonja huyu Sadiki, Wilonja Sadiki, bila shaka ni Mayani. Golikipa namba 1 upande wa Makomando nimeona ni yule yule Sieti Amis. Namba 2 ni Pasia Zuberi, namba 3 ni Benja, namba 5 ni Itabelelo Kayamba Jean Wilonja, fundi wa kandanda huyu, Abindo Mapela, Rashid Mayel, Inyo Sadik, Robert Fiz na Delphi. Kwenye benchi la ufundi tumekwenda kumuona ajili ya kuanzisha zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Imeanzishwa na Force de Frappe, wako na mali, utulivu unatakiwa. Mpira umewekwa pembeni hapa kwake nahodha namba 2 mgongoni, amecheza vizuri sana, amejitafuta mtoto, mwangalilia uchafu wa namba huyu namba 22 bro. Nilikwambia hao ndio makomando na hao wengine ndio Force de Frappe. Hatari katika lango la Force de Frappe, amekwisha kuotea tafsiri ya mwamuzi kwamba kijana wangu kutoka Makomando FC ulikuwa umekwisha kuotea na kipenga kimekwisha kusikika.
Iko sawa hiyo. Tangaza.
Naam, ameweka mpira mkubwa sana ngambo, alikuwa akimtafuta Delphin Safir kutoka kikosi hichi cha Makomando FC, yuko pembeni hapa anakiwasha na mlinzi nambari 14 mgongoni, kuwa si mwingine bali atakuwa ni Dindo Amis. Moja kati ya wachezaji wa kuchungwa hapa ni zile dakika 2 za mchezo za kipindi cha kwanza, imerushwa hapo, imejibiwa kwa kichwa, ameujaza kwa ndani. Fundi wa kandanda ameweka vizuri hapa kulisaka lango la Force de Frappe, imejibiwa kwa kichwa, juu kwa juu, unachezwa ikibidi kama ni kuweka ball katikati hapo kwa chini, unachezwa nipe nikupe. Tafsiri yake kwamba namba 2 mgongoni wa Force de Frappe alichelewa kufikia mpira huo, na Filipo alichelewa tu kwa Venus. Filipo Venus namba 2 mgongoni, imewekwa pembeni hapa, imebabatiza kwa mti, mshike mshike namba 3 na namba 2 mgongoni. Filipo ameweka mali vizuri pembeni, tena imefikia Philip, ameweka kwa namba 10. Tafsiri yake kwamba mashambulio yamekwisha kustokizwa hapa na wapinzani wao wameukumba mpira pembeni hapa. Goalkeeper amesimama vizuri na kushika mpira, bila kusahau Force de Frappe. Janvier Kibono yuko vizuri pale akiwa analinda linda nyavu. Imechezwa hapa vizuri sana, imejibiwa tena kwa kichwa, imepelekwa mashambulio ya kustukiza kabisa. Namba 11 mimi na mpira umeujaza kwa ndani, amejibiwa. Tafsiri yake kwamba golikipa amesimama vizuri hapa wa Makomando na lango lake bado lipo salama kabisa. Good save, mission impossible ya Force de Frappe.
Mchezo imejazwa kwa ndani, imetiliwa kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba mshika mshika katika lango la Makomando. Makomando kama hawajaamini hivi, kwa sababu wanazidi kupelekewa miale ya moto, na kama si miale ya moto tu hii itakuwa ni kitu kingine. Imewekwa kwa pembeni hapa, namba 20 wa kutoka Makomando imewekwa pembeni kwa kutafuta namba 11 mgongoni, namba 11 mgongoni, Wilonja Sadiki, Wilonja Sadiki amepoteza mali, bado ana mali, amejitafuta mtu wa kwanza na kumimina cross. Tafsiri yake kwamba ni off target, alikwenda kukutana na watu kama 1000 hivi. Janvier Kibondo ameweka mpira hapo kwa juu, imejibiwa mpira ukiwa juu kwa juu nachezwa, ikibidi kuweka boli chini, inawekwa, imewekwa pembeni hapa. Namba 14 kutoka Makomando ameujibu kwa mashambulizi la kushtukiza kabisa, wakilisaka lango la Force de Frappe. Kipenga kimesikika na ujue kuna jambo hapa. Mauzo Academy Cup ndio habari ya mjini, ndio habari sasa hivi ya kila kona. Kilipigwa hapa katika asubuhi hii ya weekend, ama naweza nikapendelea sana kuita siku ya Jumamosi iliyopendeza na iliyonifaa mimi na wewe kushuhudia mambo mazuri mazuri kutoka kwake Karimu, ambaye ndiye alitupashia kibali cha kuwa hapa na kukushanisha vijana kona zote za kambi ya Nyarugusu. Imejibiwa kwa kichwa. Makomando FC bado wanaweka mpira juu kwa juu kumtafuta namba 2. Tafsiri yake kwamba mpira umechezwa na upo nje, ni wa kurushwa kuelekea lango la Makomando. Imerushwa hivi. Michael ndiye muamuzi, ama unaweza ukapendelea kumwita Pilato wa mchezo wa siku hii ya leo. Imewekwa pembeni, kama sio Pilato huyo atakuwa ni Yudas. 12 mgongoni, anazuia vizuri sana hapa, anapambana vikali na mshambuliaji hatari kutoka Makomando FC namba 20 mgongoni. Tafsiri yake kwamba amezidiwa ujanja ujanja kidogo kidogo hapa, na mpira kwa nje nje hapo kidogo kidogo. Bila kusahau matokeo haya uwezo kayapata sehemu yoyote isipokuwa tu ni Mauzo Academy. Janvier Kibondo nyuma ya mpira ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Ngandu, imewekwa pembeni upande wa pili. Tiktaka fundi wa kandanda namba 10 mgongoni kutoka Makomando FC imejazwa hapo pembeni kumsaka, kwani hapa msako ni mkubwa sana, wamebabatiza wenyewe kwa wenyewe. Imehamishwa upande wa pili, imejibiwa kwa kichwa, imerudishwa, nipe nikupe. Manura hatari katika lango la Makomando. Force de Frappe, tafsiri yake kwamba mlinzi amesimama vizuri, si mwingine ni nahodha huyu, atakuwa ni nahodha kutoka Makomando. Bado anazidi kuimarisha ulinzi wake hapa, na ulinzi uko salama kabisa. Matokeo ni 0-0 kwa sababu kivumbi na jasho ndicho kinachokwenda kuonekana. Amebabatiza mtu hapa, tafsiri yake kwamba mpira unaelekea lango la Makomando FC. Bado nahodha yupo chini hapa Makomando, namba 12 mgongoni, Daniel Kaluta, huzi wake Levier kutoka KO, namba 12, moja kati ya namba za kustahili kupewa heshima hapa kambini kabisa. Ni nahodha huyu. Na kuanzishwa hapo pembeni, imejibiwa moja chake. Tafsiri yake kwamba alikuwa amekwisha cheza ndivyo sivyo. Nafasi nzuri sana ambayo alipata Makomando, lakini hawajatendea haki kama hivyo, ametendewa madhambi. Tafsiri ya mwamuzi katikati ya uwanja hapa, na kipenga kimekwisha kusikika. Unaweza kumuita Pilato au mwite Osama bin Laden, utakuwa hujakosea kabisa. Mshikeshike wa hali ya juu hapa katika uwanja wa Jeashe Bilombe. Kipenga kimekwisha kupulizwa, mpira umeanzishwa moja mkubwa kulisaka lango la Makomando. Wamecheza vizuri hapa, tafsiri yake kwamba mlinda mlango wa Makomando yuko vizuri sana hapa. Amis ameucheza katikati, imejibiwa na Force de Frappe bila kutumia akili za ziada hapa. Naona mpira utakuwa ni mgumu sana. Imejibiwa tena kwa kichwa, imerudishwa. Gusa nipe nikupe, wanaitaga kwamba ikija kwa kichwa inajibiwa kwa kichwa, ikija kwa teke inajibiwa kwa teke. Ndiyo habari ya Mauzo Academy Cup, kwa sababu ni kivumbi na jasho kinachokwenda kuonekana hapa. Nahodha kwa kurusha mpira huo kuelekea lango la Makomando FC, anarusha mpira vizuri sana hapa tena, amewekewa na namba 7 mimi kucheza, alijaribu kuweka kwa ndani, lakini ukuta wa Yeriko namba 14 mgongoni kutoka Makomando ameujaza mpira kumtafuta namba 11 Nelson Wanisafu Jaji Kibondo gani ameokoa jazi Jaji Kibondo, moja kati ya magolikipa wa kujivunia katika michuano hii kabisa. Ilijazwa kwa ndani, lakini Jaji Kibondo amesimama vizuri hapa. Good save. Makomando.
Is very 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 impossible, very impossible kwa Janvier Kibondo. Bado lango lake lipo salama kabisa. Janvier Kibondo, mama mzazi, ni kona. Makomando wanaujaza mpira kwa ndani, amejivyoka tiktaka. Tafsiri yake kwamba lango lipo ndani, mpira umekwenda juu kwa juu, presha ya hali ya juu kwenye lango la Janvier Kibondo, lakini ameonyesha utulivu wa hali ya juu. Moja kati ya magolikipa wazuri kabisa. Mpira ameuweka hapo pembeni kwa ajili ya kuanzisha. Ameweka mpira moja mzuri sana juu kwa juu, imejibiwa kwa kichwa. Alitaka kucheza vizuri sana Makomando FC. Fundi wa kandanda namba 22 mgongoni ameweka mpira pembeni kumtafuta namba 20. Tafsiri yake kwamba bado mali wanayo na wanazidi kusonga mdogo mdogo, ndio mwendo mchaka mchaka. Namba 10 mgongoni, tafsiri yake kwamba mpira hujakwenda nje huu bro. Imewekwa hivyo nipe nikukupe. Makomando FC wanaongoza mzito, makomando hao ndio miamba. Force de Frappe hawajaamini kwa hichi kinachokwenda kutokea hapa, wanawekewa kandanda chini, ikibidi kuchezwa unachezwa. Ni Makomando FC. Imejibiwa tena, Force de Frappe wanaanzisha mwendo wao mdogo mdogo kama wahendi hivi. Miamba umejibiwa hapa, namba 6 mgongoni ameurudisha mpira moja mkubwa, tafsiri yake kwamba umejibiwa tena. Mpira uko pembeni hapa, namba 2 mgongoni amepoteza mali kwake namba 10. Namba 10 yupo kwa nje hapa kutoka Force de Frappe. Namba 10 atakuwa si mwingine Ngandu wa Ngandu. Umekwisha kuanzishwa hapo pembeni kumtafuta namba 11 mgongoni, mpira umekwenda kuchezwa nje. Tafsiri yake kwamba ni mpira wa kurusha kuelekea lango la Force de Frappe katika kipindi cha kwanza. Bila kusahau matokeo ni 0-0, kwani lango zote bado zipo salama bin Salam. Upande wa cameraman mwite J Modo. Kwa siku ya leo tumeambatanisha naye katika jioni hii ya leo. Kazi hapa inapigwa, umekwisha kurushwa mpira hapo, umejaza kwa nani? Janvier Kibondo, where are you going? Imechezwa tena vizuri sana hapa. Golikipa alikuwa amekwisha toka ndivyo sivyo. Can shoot off target. Yupo chini hapa Janvier Kibondo akigulia maumivu.
Mpira kama ilikuwa na
Mpira umekwisha kuanzishwa naye Janvier Kibondo kutoka Force de Frappe. Imejibiwa kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba mtoto mdogo aweza akatupa sokoni, kwamba nendo kanichukulie pipi, mwisho siku atakuletea kama si limao unaweza ukakula andazi. Imejibiwa hapa pembeni na Checha arudishi. Imechechafya mtu wa kwanza, wa pili, mali imeogopa. Ah! Controller! Akiwa kwenye kiwango kizuri sana, ametendewa madhambi na namba 7 mgongoni, kipenga kimesikika. Fundi wa kandanda au namba 20 kutoka Makomando FC. Moja kati ya wachezaji wa kuchungwa kabisa ni pamoja na mwamba huyo hapa Delphine Msafiri. Ni hatari. Namba 6 mgongoni ameujaza kwa ndani. Umechezwa kwa kichwa. Janvier Kibondo amesimama vizuri akibabatiza pamoja na mlinzi wake wa kushoto hapa namba 13 mgongoni. Ni kona ya pili ya mchezo na kona zote hizo wanaokwenda kunufaishwa ni Makomando FC. Namba 7 nyuma ya mpira huyo, namba 7 kutoka Makomando atakuwa si mwingine Abindo Mpela. Abindo Mpela anakwenda kucheza mpira huo, ni kona.
Shuka hapa, shuka hapa, shuka.
Ameujaza kwa ndani. Tafsiri yake kwamba amecheza Janvier Kibondo again. Ameutoa tu kugusa na mkono. Kama si Janvier Kibondo hapa kufanya mambo yake kama jinsi anavyofanya fanya hapa kawaida. Imekwisha kuanzishwa mdogo mdogo, shambulio la kushtukiza kabisa katika lango la Makomando. Tafsiri yake kwamba bado tena amepoteza mali. Amecheza vizuri hapa namba 10 Ngandu huyu. Imejazwa kwa ndani. Off target. Okay. Tampi Sadoke Tomboi akizidi kuwapa mbinu vijana wake ya kwamba hatutakiwi kutumia uchawi, tunatakiwa tutumie vipaji. Taka amecheza ndivyo sivyo. Nahodha huyo akipambana na mchezaji hatari namba 20 mgongoni, amemdanganya kama anahenda, amechachafya na amekubali kuchafikika, amempekua kama chapati hivi, amebabatiza mtu hapa.
Angalia ndani mara moja.
Imechezwa tena kwa ndani, imejibiwa kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba kipenga kimesikika, umetenda madhambi. Nambari 11 mgongoni kutoka Makomando FC. Makomando hao wanahitaji kutumikisha silaha hauko, sijui kama hao ni watakuwa ni makomando gani hawa bro. Grrr.
Umeanzishwa hapo mpira mkubwa kulisaka lango la Makomando. Tafsiri yake kwamba walinzi wamesimama vizuri sana hapa, wamecheza ndivyo sivyo. Nambari 11 mlinzi mzuri ameukumba mpira wake tu bro, alilala hapo na kaokoa tu jahazi kwenye mpira. Amechezewa tena vizuri sana hapa. Moja kati ya majifenda wazuri sana ni pamoja na huyu namba 14 kutoka Makomando, fundi wa kandanda huyu amekontrola mpira, umekwisha kwenda nje. Tafsiri mwamuzi amebabatiza mtu. Inaitwa follow stop. Kwisha kurushwa hapo mpira kulisaka lango la Makomando FC. Amecheza vizuri sana hapa, amecheza ndivyo sivyo. Mlinzi huyo bado hali ya utulivu haija kuonekana. Namba 22 kwa namba 20 amecheza vizuri hapa, amebabatizwa mpira wa tumboni hapa. Kama si tumboni itakuwa ni kwenye kijiji. Amecheza vizuri, amechukua tu mpira wake, umefika kwa fundi wa kandanda namba 22 mgongoni, amechachafya kwanza, amekubali, amevunjika kama kiuno hivi. Kama itakuwa si kiuno itakuwa ni mgongo, umechezwa kwa ndani. Tafsiri yake kwamba Janvier Kibondo ameutema mpira huo, ulikuwa moto, mpira ulikuwa na moto. Tafsiri yake kwamba umekwisha kuotea. Moja kati ya michezo ambayo ina mshike mshiko wa hali ya juu. Yupo chini hapa kijana kutoka Makomando FC namba 20, huyo atakuwa ni Delphine Msafiri. Ameambiwa kwamba simama na boli lichezwe,
Bape.
nenda kwanza nje, ndiyo sheria inavyosema. Alipigwa mpira kwenye kijiji, kama itakuwa si kijiji cha Ashi itakuwa ni kijiji cha VE.
Yeye anza ongea na udogo.
Anatakiwa kwenda ku mpira umeanzishwa hapo, ameweka mpira moja mzuri sana juu, umejibiwa na umerudishwa tena, majibu yake imekuja kwa juu, imerudishwa tena huko huko, ikija hivi inarudishwa hivi.
Mwache kwanza mwache.
Hatari katika nataka ilipigwa juu kwa juu kama Cristiano Ronaldo hivi. Nilishuhudia mambo kama na haya kwenye final moja ya Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid. Cristiano Ronaldo ndiyo mchezaji wa kwanza kupaa hewani kama kilomita santimita kama 300 hivi na kwenda kucheza mpira. Ndio mambo aliyokuwa anafanya kijana huyu kutoka Makomando, akionyesha kwamba mazoezi anayo ya kutosha kabisa. Imejibiwa hapa kwa kifundo wa kandanda, amecheza kwa ndani, teni shot imekwenda kubabatiza mtu, ameukomba tena mpira, amezuiliwa hapa katikati ya uwanja. Makomando ameanzisha mdogo mdogo mwendo wao kama waendi, kumbe wanaenda. Yupo chini hapa, tafsiri yake kwamba ametenda madhambi na mpira ndio kuelekea lango la Makomando FC.
Tiende.
Kwa mchezo wa siku ya leo, naona timu zote mbili kama wana pressure ya hali ya juu, kwa sababu ile confidence ya hali ya kutuliza bolo kwa chini sijashuhudia kabisa kwenye miamba hii yote miwili. Mpira bado unabutuliwa, ukija hivi unapigwa kwa hivi, ukirudishwa tena hivi majibu yake inarudishwa kwa juu, ukipigwa ikibidi kichwa unarudishwa kwa kichwa, kama ni mtama inarudishwa kwa teke, kama ni lachin inarudishwa tena kwa lachin. Ni free kick, tuone kuna nini nahoza nyuma ya mpira. Anakwenda kucheza mpira huo, ameujaza kwa ndani. Tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo, nahoza kutoka Force de Frappe. Wameweka mpira moja mkubwa hatari katika lango la Makomando, lakini walinzi wamesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari. Mpira uko juu, tafsiri yake kwamba imekwisha kujibiwa tena kwa juu. Chao kwa kiendi huku ni kivumbi. Moja kati ya michezo ambayo inavutia ni pamoja na robo fainali hii ya Force de Frappe dhidi ya Makomando FC. Umewekwa pembeni hapa kumtafuta namba 2 mgongoni, namba 2 mwendo wake kama anaenda, ameweka mali kwa namba 10, ameujaza kwa ndani. Tafsiri yake kwamba kivumbi kinakwenda kuonekana na kipenga kimesikika, mpira unatakiwa kuwekwa hapo na uchezo kuelekea lango la Force de Frappe. Raymond Donati anacheza mpira kwa kichwa, imewekwa tena upande wa pili hapa kumsaka namba 11 mgongoni, akipambana na mlinzi namba 14. Tafsiri yake kwamba mlinzi amezidi ujanja na mpira unatakiwa kuchezwa hapo katikati ya uwanja, umejazwa tena kwa ndani, ameuweka pembeni hapa kumtafuta namba 2 mgongoni, imejibiwa majibu yake kwamba mpira uko juu kwa juu, unarudishwa tena, inapewa. Moja kati ya mchuano mzuri sana kwa sababu timu zote zipo imara. Amechachafya wa kwanza, wa pili na kuweka mali pembeni hapo. Tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo. Makomando FC Bado amechukua Tony Ball, amewekea mwenzake hapa namba 11. Tafsiri yake kwamba mlinzi namba 4 mgongoni kutoka Force de Frappe alishuka chini kwa chini, mchezo tena kwa ndani, na majibu yake kwamba mpira hauwezi kupita kiurahisi kama jinsi unavyofikiria. Imeanzishwa tena, ni shambulio la kushtukiza hili hapa pembeni, walinzi wa Makomando wamekwisha kusimama na kuondoa mpira katika hatari. Umechezwa tik tak na mpira uko kwa nje kabisa. Ngandu Birombele anazidi kukiwasha vizuri sana hapa, imekwisha kuwekwa pembeni hapa. Tafsiri yake kwamba golikipa amesevu vizuri sana hapa, la sivyo tungekuwa imejazwa tena kwa ndani, imezuiliwa hapa. Mwasib, wapinzani wao bado wanazidi kucheza mpira hapa mzuri sana katikati, na ni hatari katika lango la Makomando FC. Bado hali ya presha ya hali ya juu, wanazidi kusukuma moto mzuri sana. Tafsiri yake kwamba imekuwa ni off target. Onekana hapo vizuri sana, imejibiwa hapa pembeni. Bado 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 bado, matokeo ni fumbo. Imewekwa tena hapo, simamisha. Ni free kick kuelekea lango la Force de Frappe, imewekwa kwa ndani. Tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo, lango bado lipo salama. Bin Amin. Assalamu alaikum wadau wafuatiliaji tena wa soka kambini Nyarugusu. Kwa mara nyingine tena tumepata fursa ya kuangalia robo fainali iliyopendeza iliyonifaa mimi na wewe kuona kivumbi na jasho kikizidi kuonekana hapa kwenye uwanja wa JH Bilombe. Umechezwa vizuri sana hapa pembeni, ametengeneza mali nzuri kwa shot. Tafsiri yake kwamba umekwisha kuotea, ulikuwa umekwisha kuotea. Mpira moja mzuri sana hapo pembeni
Abindo!
wameujaza na umejibiwa kwa tik tak. Namba 10 nahodha huyo ameweka mpira ndivyo sivyo.
Yuko wapi die?
Force de Frappe wameanzisha shambulizo jingine hapo, moja kati ya matukio mazuri. Force de Frappe anagusa ile pele kupi, umehamishwa upande mwingine wa pili, umejibiwa tena kwa kichwa. Namba 10 mgongoni amepita kakifua kama katoto hivi na amepita, bado mali ipo, mkono unaonekana hapa pembeni, umejazwa tena pembeni hapa kumtafuta namba 10, hata namba 20, namba 20 mgongoni, where are you going? Kama alitakiwa tu kupata utulivu kidogo hapa. Golikipa amesimama vizuri, Janvier Kibondo aliushika mpira tu na yupo chini hapa, namba 20 kutoka Makomando FC, Alfan Delphin Msafiri yupo chini akijigaragaza na kuumbulia maumivu ya hali ya juu katika kipindi hichi cha kwanza kabisa. Imewekwa pembeni hapa kulisaka lango la Makomando FC. Tafsiri yake kwamba amebabatiza na kinishuti kikubwa sana, wameondoa mpira huo. Tafsiri yake kwamba mpira upo kwa nje na unatakiwa kurushwa kuelekea lango la Makomando FC. Amerusha mpira ndivyo sivyo hapa na umekwisha kuwekwa pembeni, umejibiwa tena kwa kichwa, amecheza ndivyo sivyo, aliweka mali pembeni hapa. Tafsiri yake kwamba amecheza mulo mulo bila ambaye ni captain, amecheza vizuri kuhamisha mpira pembeni. Gusa nipe nikupe hii ambao Mako Force de Frappe wanagusiana. Force de Frappe nyuma mpira bado anaujaza kwa ndani, ametafuta namba 9 na tafsiri yake kwamba amefika namba 9 mgongoni, amechachafya vizuri na kuweka mali pembeni kwa namba 10. Namba 10 amechachafya wa kwanza wa pili na kuweka mali kwa namba 11. Namba 11 amepigwa tobo hapa namba 10 na kutenda madhambi, ametendewa madhambi namba 22 mgongoni kutoka Makomando FC. Rashidi Mayani yupo chini hapo, namba 22 mgongoni, wameujaza kwa ndani. Tafsiri yake kwamba mpira umekwisha kujibiwa na wameanzisha tena shambulio lingine hapa Force de Frappe. Bado namba 2 kwa namba 2 mgongoni, wanakiwasha kule upande wa pili, amebabatiza mtu na wameweka tena hapa pembeni kwa kujaza tena kwa ndani, lakini umebabatiza mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, imewekwa hatari katika lango la Makomando. What save! Mission very impossible. Force de Frappe kama walitakataka hatua ya robo fainali hivi, walikiwasha kwa ndani, aliucheza vizuri na golikipa naye maua yaende kwake, golikipa kutoka Makomando Chia Chamis ni kona wameucheza kwa ndani, hatari katika lango la Makomando. Tafsiri yake kwamba mpira umekwenda kwa juu, nina Shaka na lango la makomando, maana mipira kama na hii alitakiwa tu kupata utulivu. Kijana huyu yupo chini hivi, namba 11 kutoka Force de Frappe, Amisi Allen, moja kati ya nafasi nzuri ambazo alitakiwa kuzitumia vizuri sana.
Sio kidogo.
Bado mshike mshike wa hali ya juu kwenye timu zote mbili hupo nashuhudia kweli, hakika hii ni weekend nzuri sana. Amechezewa madhambi hapa, namba 14 mgongoni, tafsiri yake kwamba uwanja mzima
Wenganu. Wenganu.
umeinuka kwa kile kilichokwenda kuonekana pale, kikishuhudia na kuashiria kwamba ni madhambi iliyotendeka. Wamemtendea madhambi nambari 14 chemka, imeujazwa tena pembeni hapa, amecheza ndivyo sivyo, imekutana na walinzi kama mvua, kama nyuklia yuhari, wameucheza na kujibiwa kwa kichwa. Little Phoenix
Wende namba ngapi?
God kwa Lidado, namba 19 mgongoni, anataka kuchukua nafasi hapa, wameuweka kumjaza kwa ndani, tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo, amepigwa tobo mtu wa kwanza, wa pili, namba 14 na ball Force de Frappe wameanzisha tena mwendo wao mdogo mdogo kama waende hivi, kumbe ni hatari. Alitamani kupiga kwa kichwa, namba 11 ameweka hapa, tukimbizane na amezidiwa ujanja. Fundi wa kandanda au namba 10 mgongoni kutoka Makomando FC, tafsiri yake kwamba amekwisha kuchelewa na wamebabatizana wote kwa wote. Kipenga kimekwisha kusikika na ni sabu ya ulazima ambaye mchezaji wa Makomando FC alikwenda kwa chini. Ni sabu ya ulazima ama naweza nikaita ni sabu ya kwanza ya mchezo hapa. Uzi namba 18 mgongoni amekwisha kuingia hapo. Bahati mbaya si kila jina linalokwenda kuonekana katika kitabu cha kwangu hapa, lakini jina lake tutalipata tu katika kipindi cha pili, usijali. Imejazwa kwa ndani hiyo, sina mashaka kwa Janvier Kibondo amekwisha kushika mpira vizuri sana hapa, wameujaza tena juu kwa juu na umejibiwa kwa tik tak, imerudishwa pembeni.
Mwaka.
Tafsiri yake kwamba amechachafya mtu wa kwanza, wa pili amekataliwa na walinzi. Chau kwa kizi kikaenda kufundwa kandanda katikati ya uwanja, amehamisha mmoja mpira mzuri sana akipambana na Uzi nambari 18 ambaye amechukua nafasi. Tushuhudie, amekwenda nje, amezidiwa tu ujanja kidogo hapa
Chunga chunga.
na mwalimu wa Force de Frappe akizidi kuwapa vijana wake mbinu, umerushwa hapo, ni vumbi ndicho kinachokwenda kuonekana moja siku ya leo. Hakika imekwenda vizuri, imejibiwa tena kwa kichwa na kurudishwa hapa. Tik tak ya butamu sana, napendelea sana kuita butamu. Wameujaza kwa ndani, umejazwa vizuri sana hapa. Tafsiri yake kwamba walinzi wamekwisha kuokoa tena jahazi kwa mara nyingine, na wameuweka hapa tiktaka nyingine, namba 2 mgongoni, amerudisha tena majibu yake kwamba kija kwa juu tunarudisha tena kwa juu. Mtoto mdogo aweza akatumwa hapa, kwa sababu
Shuka.
kwenye ugomvi wa makokoto usikwende na umekwisha kusukuma tena pembeni hapa nyumbani ulipo. Ukihitaji J Modo akusaidia kazi, chukua tu simu yake, mwambie kwamba nahitaji unimulikie hapa kwenye taa, atakusaidia kupika hapo. Na ukiona kwenye kitaa chenu kuna wambea wambea, waambie Mauzo Classic ndio habari ya mjini, kwamba walinzi wamecheza mpira vizuri, ndivyo sivyo.
Wavini we. Shuka wavini.
Wameweka pembeni namba 13, mpira pembeni kule kumtafuta namba 11, ni hatari katika lango la Force de Frappe, lakini hatari wenyewe mpira umekwisha kupulizwa na kupozwa ule mauti ambao ulikuwa nao. Kama makomando wanaitaka hatua ya robo fainali kwa udi na uvumba, kwa kila hali na mali, ni lazima kivumbi na jasho kiende kushuhudia katika kiwanja hichi. Imejazwa tena pembeni hapa, tafsiri yake kwamba umejibiwa.
Wavini we. Shuka kimbia.
Rangi zao miamba kama zinafanana fanana hivi, mpira uko kwa nje. Alinusura kabisa ubovu wa uwanja huu, kama amenusurika nusurika kitu fulani hapo kwa.
Warogo.
Wamerusha mpira moja mzuri sana, umekataliwa na walinzi. Nikishuhudia zile dakika 45 za kipindi cha kwanza, kama tunahitaji kwenda katika kipindi cha pili, matokeo bado kabisa, nyavu na ngambo zote hazijaweza kufunguka. Umejaza tena kwa ndani, umekataliwa. Clean shot imebabatiza mtu wa kwanza, Na kuweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 11. Namba 11 amecontrol ball na amejaribu kupambana na walinzi wawili. Tuone kama walinzi wamemzidi ujanja na kuchukua mali. Wako na mali pembeni, imejazwa hapo kwa kati.
Vini.
Wameukoma tena mpira. Mechi chafu ya mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Umeiona hiyo?
Wanago.
Umeiona?
Tunashambuliwa.
Dakika 3 za kufidia zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tushuhudie hapa. Matokeo ni 0-0. Kwani matokeo haya yatakwenda kama hivi? Mungu si Asumani, shuhudia hapo. Ni hatari, kishike cha hali ya juu kwenye lango la Makomando FC bado lipo salama.
Kocha refa.
Bado nafuata mkono. Ilidunda bado ikafuata mkono.
Kwa Kifaransa wanaita involontaire. Mpira ndio uliofuata mkono, sio mkono kufuata mpira.
Weka mapinga tata rawe.
Amejibabatiza mwenyewe hapo na kipenga kimekwisha kusikika. Tafsiri ya mwamuzi kwamba yeye ndio yuko pale, ameshuhudia. Mwamuzi ameona vizuri sana hapa, kama kijana alitaka kuleta janja janja hivi akamdokoa mwenzio kwa nyuma.
Norbe.
Namba 10 mgongoni, Force de Frappe kama wanamsiba hivi, imejazwa kwa ndani. Ni kipindi cha pili ama anapendelea sana kukiita kipindi cha kufa Mnyaturu hao Masai, kwa sababu hichi ndicho kipindi ambacho tunaweza tukashuhudia mambo mazuri mazuri zaidi na kupata ni nani atakaye kwenda kukutana na PD Sport katika hatua ya robo fainali, ambapo asubuhi ya leo ndio waliotangulia dhidi ya Mauaji walikwenda kukiwasha kwenye mapenalti. Na kama hujaiona mechi hiyo, gusa linki hapo juu, tafuta Mauaji vs
Diki. Wai dogo.
PD Sport. Imeanzishwa hapo pembeni, Makomando FC wamekwisha kuanzisha mpira. Namba 8 mgongoni amejibu.
Wewe tembea.
Force de Frappe amekwisha kunyang'anya na kupekua tena mpira huo.
Wewe toka pale.
Namba 22 ameujaza tena mpira, umekataliwa na namba 8 clean shoot.
Toka pale. Toka pale. Haya, rudini.
Amewabatiza mtu wa kwanza, wa pili. Ni hatari katika lango la Makomando again. Amechachafya wa kwanza, wa pili. Tafsiri yake kwamba yupo chini hapo. Amecheza vizuri sana hapa pembeni, alitaka kuchachafya mtu vizuri sana hapa, lakini amekataliwa na mlinzi namba 13 mgongoni. Namba 8 tena amerudisha mpira kwa juu. Namba 4 amelisaka mpira moja mkubwa kulisaka lango la Makomando FC.
Kutoka Force de Frappe. Umeuchezwa mpira mmoja mzuri sana kulisaka lango la Force de Frappe, namba 18 mgongoni, amechelewa kufikia mpira huo na umekwisha kwenda nje. Ni mpira wa kurushwa kunufaisha timu ya Makomando FC. Nyuma ya mpira ndio anatakiwa kurusha mpira huo. Bila kusahau ni hatua ya robo fainali, nani atakaye kwenda hatua ya nusu fainali?
Haikwa. Mwambie matope mule mtoa hai.
Umerudisha tena kwa juu, namba 14 mlinzi huyu kutoka Makomando FC amecheza mpira vizuri sana, amekutana na namba 8 mkongoni kutoka Force de Frappe, amecheza ndivyo sivyo hapa, na tafsiri yake kwamba amepoteza mpira. Venus Sale akipambana na walinzi wa kwanza, wa pili, wa tatu, alijamani kupita lakini amechelewa.
Mwana
Mpira uko kwa nje hapo, kama anazijua zijua ujanja hivi, hatari katika lango la Makomando lake ye Janvier Kibondo uko vizuri sana. Imechezwa hapo na umerudishwa kwa namba 2 mgongoni akipambana vikali na namba 9. Mpira uko kwa nje hapa, Kivuruge bado na mpira, ameweka mali pembeni sana hapa, amebatizwa mtu. Kipenga kimekwisha kusikika na kimepulizwa, kimewekwa pembeni hapo, na mpira umeanzishwa mdogo mdogo na Makomando FC wamekwisha otea bao 1-0 ambalo liliwekwa katika kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni kama shambulio ndogo ndogo hivi lilitoka mkono wa kulia, imewekwa tena pembeni hapa kulisaka lango la Makomando la Force de Frappe, sorry. Wameweka mpira moja mzuri sana juu kwa juu, na tafsiri yake kwamba imekwisha kujibiwa pembeni hapa kulisaka lango la Makomando tena Force de Frappe kama wanatakataka tu robo finali kwa udi na uvumba, ukitoa udi na baki uvumba. Kwa hiyo wanaitaka kweli kweli. Kwa hichi kinachokwenda kuonekana hapa, kama hawana kio hivi Makomando, kama hawana papara, kwa sababu utulivu kwao ni sifuri kabisa. Venus amechachifikisha vizuri sana hapa namba 7 na kuweka mali pembeni, wakipambana hapa na walinzi kutoka Force de Frappe. Walinzi wamechachafa mpira huo, tafsiri yake kwamba mpira umekwenda kwa nje. Hivi hapa amepoteza mali. Force de Frappe wamekumba mpira na kuweka juu kwa juu, wanajibiwa tena kwa kichwa. Mwendo wao katika hatua ila makundi, Force de Frappe walianza mdogo mdogo kama hivi tu, na hatimaye leo wako hapa wanazidi kukiwasha. Ni sabu ya kwanza inafanyika hapa, Jacques yupo nje kutoka Makomando FC,
Wewe toka pale. Wewe.
Jacques Wilonja namba 8 mgongoni, ameacha nafasi kwake Modest, amevalia uzi namba 20 tena, imerudishwa hapo pembeni.
Toka pale kule juu.
Hatari katika lango la Makomando FC. Tafsiri yake kwamba golikipa amesimama vizuri hapa na kushika mpira, amecheza moja mpira mzuri sana pembeni hapa kunisakata mimi mwenyewe. Tafsiri yake kwamba mpira ulitembea sana. Wamerusha mpira hapo pembeni, umefikia namba 2. Force de Frappe wako na mali, ameweka mali pembeni hapa tayari katika lango la Force de Frappe kwa Mkomando, amecheza ndivyo sivyo mchezaji kutoka Force de Frappe kwa mrazi.
Unashambuliwa kwa
Ameweka mpira moja mzuri sana hapo pembeni kumtafuta namba 4 mgongoni, alijaribu kupita na amepitwa kiurahisi sana mno. Ameweka pembeni namba 10, fundi wa kandanda amechachafya wa kwanza wa pili na kuweka mali kwa namba 7, namba 7 na ball amehamisha upande wa pili, amecheza kwa chini chini, ni shuti mtoto ameucheza Janvier Kibondo na kujaza kwa ndani hapa kulisaka lango la Makomando, amecheza vizuri, kwa shoot off target, imekuwa off target na matokeo bado ni bao 1-0, ambapo Force de Frappe ndio wanaokwenda kuzidi kupeperusha bendera yao ya ushindi, na kama matokeo haya yatakwenda hivi ni kwamba Force de Frappe ndio atakweza kukiwasha hapo katika hatua ya robo fainali dhidi ya PD Sport.
Lakini Mungu si Asumani, pengine tumuulize huyo Asumani ni nani. Wameanzisha mpira mzuri sana hapa, namba 20 amezuia mashambulizi na mpira uko pembeni. Kama makomando ujanja umewekwa mfukoni na hawajaonyesha ule ukomando waliokuwa nao na ukomavu katika harakati aidha hatua ya makundi mpaka kufika hapa kwenye ile 16 bora walicharaza mtu hapa, lakini kwa leo na de Frappe nyuma ya mpira wa free kick wamecheza moja mpira mzuri, wameujaza kwa ndani, tafsiri yake kwamba imekuwa ni off target kwa kulisaka lango la Makomando FC.
We, tunashambuliwa wapini.
Mpira uko juu kwa juu, Force de Frappe wakizidi kupeleka miale ya moto katika lango la Makomando.
Tunashambuliwa.
Umechezwa mkiwanja mpira mkubwa,
Wewe ropo wewe. Tunashambuliwa kuna mtu anakimbia vya nini?
wameanzisha moja mpira mzuri sana, umejibiwa kwa kichwa. Force de Frappe kwa juu kwa juu, ameweka ndani kwa ndani, lakini
Asubiri kwanza ndo apige.
hajakutana na mtu yeyote. Mpira huu ambao ulikuwa umejazwa kwa ndani, namba 11 mgongoni, baba la mtu na ball amejaza tena kwa ndani, amekataliwa na kukataliwa hapa.
Chakudika vile chakudika.
Kipenga kimesikika, kipenga kimesikika. Kuna nini? Mimi siwezi nikaongea kitu chochote hapa. Kipenga kimesikika na mwamuzi bado anaongea na mshika kibendera hapa. Penalty imeonekana ni penalty,
Wapige Manu.
penalty. Hiyo njaa Sadiki nyuma ya mpira.
Hapana, hapana.
Makomando FC wako wakipiga dua wote kabisa, na washuhudia hapo wakipiga dua wakisali, wote wapo katika hali ya kumuomba Mungu apate kuwasaidia kwa hichi walichokwenda kukipata iwe kama faida kwao, na Mungu mwenyewe anasikia kilio cha wanyonge, kwa sababu mashindano kama na haya mshindi ni lazima apatikane.
Makochi.
Huko unaenda wapi wewe? Unatenda wapi? Kaona.
Penalty. Yeye Kibondo alitolewa kaskazini akapelekwa upande wa Asia kabisa. Sijui unakwenda wapi? JR alitafutia Janvier Kibondo kuliko J moja alitafutia Janvier Kibondo, alihamishwa na mpira ukawekwa katika nyavu zake.
Manu.
Tafsiri yake kwamba matokeo ni 1-1 katika
Watije. Watije na Manu mcheze hii.
uwanja huu. Wamekwisha kuanzisha mpira, matokeo ni 1-1. Force de Frappe dhidi ya Makomando FC imewekwa pembeni hapa katikati ya uwanja.
Cheza kuna maile lazima.
Tafsiri yake kwamba wameanza mwendo mdogo mdogo, wamepoteza mali. Makomando bado wanazidi kusema ya kwamba sisi tumetoka huko katika harakati ya kutafuta mtu wetu hapa ambaye ana nguvu zaidi. Wameanzisha shot off target.
Sima. Uko naenda sana.
Imejibiwa tena kwa kichwa. Golikipa amesimama vizuri na ameushika mpira huo, bado matokeo ni 1-1. Imejibiwa tena kwa kichwa,
Wadie acha kuruhusu wadie.
hatari katika lango la Makomando FC, lakini golikipa ameweka lango lake ili kuzidi kuwa salama na kuzidi kuimarika dhidi ya ulinzi aliyokuwa nao, licha ni mdogo.
Wadie. Kuna
Imechezwa hapa pembeni, alibustiwa kama kwenda juu kidogo hivi.
Wapini. Kimbia.
Janvier Kibondo ameushika mpira na kucheza mpira moja mkubwa pembeni hapa kumtafuta namba tatu. Namba tatu tafsiri yake kwamba amecheza kwa kichwa, mpira uko nje kuelekea lango la Makomando FC kwa mara nyingine tena.
Kabindo tunashambuliwa.
Namba 10 mgongoni ameurusha kwa namba 7. Namba 7 amemwekea tena 10, amebatizwa mtu hapa. Mpira huo tafsiri ya mwamuzi kuna nini? Mimi na wewe hatujaamini kama kitu gani kilichotokea pale, ni kona ama ni mpira wa kurushwa? Ni mpira wa kurushwa bro.
Wewe kaa chini kama hujatayari kukomboa, kaa chini.
Wamekwisha kuanzisha mpira hapo pembeni, mpira ni wa kurushwa na wamerusha moja mpira mzuri sana, kipenga kikasikika kwamba mpira unatakiwa kuelekea lango la Force de Frappe. Wamekwisha Kuanzisha mpira kwa namba 10 mgongoni. Namba 10 amekutana na watu kama mvua na kuweka mali pembeni, umerudishwa. Majibu yake kwamba mshike mshike hapo wa hali ya juu, kwa sababu kitu kikubwa sahihi sana hapa ni kuzingatia engo iliyokuwa nalo. Namba 11 ni yule yule aliyefanya tofauti kwenye mchezo wa penalty na ndiye anayezidi tena kupeleka kidogo mdogo, amerusha mpira kimakosa. Joseph namba 3 mgongoni, imewekwa pembeni hapa kumtafuta namba 11. Namba 11 akipambana na walinzi hapo, ndivyo sivyo,
Jera jomba pira.
imerushwa hapo pembeni. Controller fundi wa ball imefika kwake namba 10, namba 20, namba 10 mgongoni, ameweka mali vizuri sana hapo pembeni. Ilikuwa ni katika harakati ya kulisaka lango la Force de Frappe kwa mara nyingine tena. Mswako unaanzishwa taratibu kwake goalkeeper na hatimaye anafika kwake namba 9. Imeanzishwa hapo, imezuilika. Mpira ulitaka kwenda nje, lakini bado haujafika. Kipenga kimesikika. Kipenga kikipulizwa, ujue kwamba tayari kuna kitu ambacho kimejitokeza, kinaweza kikawa sahihi au kisichokuwa sahihi. Wamerusha mpira mzuri pembeni hapa, Force de Frappe wananufaishwa tena kwa mpira wa kurushwa. Ameingia namba 3 mgongoni, imerushwa pembeni, nimejibiwa, imechezwa tena kwa tik tak. Ilikuwa ni mpira moja hatari, imefika kwake fundi wa kandanda namba 3 mgongoni, amechukua tu nafasi sasa hivi, amemimina mpira kwa ndani. Tafsiri yake kwamba amewabatiza mtu na walikuwa wamekwisha kuwatia kama mvua. Ni moja kati ya wachezaji wa ambao wanatakiwa kuchungwa kabisa, ni pamoja na Kafwim Joseph. Kafwim Joseph imejazwa mpira mzuri sana kumtafuta namba 11. Kama hivi hakuna mtu hapa pembeni, ambapo kitu ambacho kocha amefanya kama makosa, akipambana vizuri hapa ni yule yule mwamba amezuilika, anazuilika kiurahisi.
Magoli.
Ondapo unakwenda kushuhudia libaba la mtu, mpira uko kwa nje,
Wabili.
akizidi kuwapa vijana wake mbinu. Alitamani kugeuka mpira huo, amegeuka nao. Spiderman amecheza mpira mzuri sana, mpira kwa kifundi wa kandanda namba 10, amechachafya watu kama 7 hivi na kuweka mali pembeni. Assist
Nobe.
imewekwa tena pembeni, amechachafya mtu, amekwenda kupiga tobo namba 7 mgongoni, akipambana na mlinzi namba 22.
Manu shuka.
Mlinzi amemzidi ujanja na kumbabatiza mpira na kuwekwa hapo kuelekea lango la Force de Frappe.
Manu. Manu.
Bila kusahau Mauzo Academy Cup ndio habari sasa hivi ya hapo ulipo, ila usisahau, usienjoy wewe mwenyewe, unaweza ukatafuta hata pia rafiki yako ukampa ladha hii ya Academy ya Nyarugusu, atoe comment na maoni yake dhidi ya hiki anachokwenda kukishuhudia dhidi ya hatua hizi hao michuano hii ikizidi kuendelea kabisa.
Vini. Kampira hapo. Iye. Norbe. Ile ngambo haichezi. Gerard.
Imewekwa pembeni hapa kutafuta namba 3 mgongoni, yule yule aliyechukua nafasi. Naona ni moja kati ya wachezaji ambao akigusa mipira inakuwa ni mipira hatarishi kabisa.
Gerard.
Chunga sana makomando.
Iye. Hauonekani.
Imewekwa tena pembeni hapa, imejibiwa kwa kichwa. Paul inawekwa chini, ikihitajika kuwekwa juu, inawekwa tena kwa juu. Hatari. Makomando FC wamepoteza mali, wamekomba na wapinzani wao. Amechachafya kwanza, wa pili na kuweka mali pembeni. Gusa lipe nikupe. 1T 1T ndio Force de Frappe anavyojizidi kukiwasha hapa dhidi ya Makomando FC. Mpira uko pembeni hapa kwa namba 18. Namba 18 amemkumba mtu hapo, lakini alizidiwa kama kanguvu kadogo,
Manu.
na mpira unakwenda kurushwa moja kwa moja kulisaka lango la Force de Frappe. Umejibiwa kwa kichwa, tafsiri yake kwamba Janvier Kibondo amemwambia mwamuzi kwamba unaweza ukasimama, ameutupa mpira huo kwa nje. Beki anaga sifa, yupo chini hapa akijigaragaza kijana mmoja kutoka Makomando FC.
Kocha. Kama nagusa anakataliwa.
We Manu.
Nani?
Manu.
Nani kwa shida kuongea mwambie refa. Je, nani?
Mpira urushwe na uanzishwe hapo,
Nani? Toa.
anarusha mpira mzuri sana kulisaka lango la Force de Frappe.
Lakini walinzi waliwashika wapinzani wao na mpira ukaachiwa njia ufike kwa Janvier Kibondo. Tik tak ina masha, amevishwa kanzu hapa. Shuhudia uchafu wa namba 20 hapa. Ah! Uliona? Uliona? Ni kanzu moja nzuri sana hapo. Tena mpira umeanzishwa hapo pembeni. Umefika kwake namba 3 Mungwana aliyefanyiziwa sabu. Ameweka mali kwa namba 7, amegusiwa tena tena na tena, amemgusia tena mwingine namba 2 mgongoni. Wamewatiza mtu, ilikuwa ni clean shot. Moja kati ya nafasi nzuri sana walizotengeneza pamoja na timu hii ya Force de Frappe ni pamoja na hilo, lakini matokeo bado ni 1-1.
Acheni uzembe hapa, acheni uzembe.
Imejazwa tena kwa juu
Tiete.
na mpira umekataliwa. Force de Frappe wamegusiana, nipe nikupe, imewekwa tena pembeni hapa kumtafuta namba 3 mgongoni.
Penalti, hamuonekani.
Ametamani kufika kwenye bolo na alifika, mpira umedokolewa kidogo tu, wameudokoa. Wauni wanaita hivyo, amedokoa. Sema amedokoa mpira ka juu juu. Ni fundi wa kandanda huyo, yupo chini amejigaragaza, mpira umekuwa pembeni hapa. Mahasibu wao wameweka mpira huko juu kwa juu katikati ya uwanja, amecheza ndivyo sivyo, imejibiwa tena na imerudishwa tena kwa kichwa. Nipe nikupe, imefika kwake fundi wa kandanda namba 11 kutoka Force de Frappe, ameweka mali pembeni tena, imekataliwa na kuzuiliwa na namba 20 mgongoni. Katikati ya uwanja hapa kuna mtu wa makomando na imejazwa kwa ndani, hatari, lakini golikipa amesimama vizuri. Mpira ulikuwa katika uhatari, umepungua uhatari wenyewe.
Penalti. Ile kamba ichezi Norbe. We Norbe. Akuchezi kule.
Yupo chini hapa golikipa kalango la Force de Frappe, mlinzi huyu amesimama vizuri, namba 4 mgongoni na kuweka mali upande wa pili. Mpira umehamishwa, walinzi wakipambana vizuri mno na washambuliaji kutoka Force de Frappe. Ni vumbi ndio inayokwenda kuonekana tu upande ule wa pili. Umerushwa hapo, amejaza kwa nani? Tafsiri yake kwamba wamepishana na gari la mshahara hivi. Ilikuwa ni kona na ni kona nyingine tena, ilitoka kona na imewekwa tena kukua kona nyingine. Kadi ya manjano inaonyeshwa kwa kijana hapa kutoka Makomando FC. Mwamuzi kama hataki shobo hivi, anamwambia kijana wake, koma kunifuatilia wewe, unataka kunipa pressure, kwani mimi sijaona hapo?
Die, die, die.
Nimeona. Rudisha tu kidogo hapo, utaona tukio lenyewe jinsi lilivyokuwa.
Tiete.
Ndio kama vile tuko lugha.
Kona nzuri sana, umejazwa kwa ndani. Tafsiri yake kwamba Force de Frappe namba 6 aliyechukua nafasi sasa hivi amecheza ndivyo sivyo, amekumbwa kwanza yeye na mpira namba 14 akipambana vikali hapa na namba 11 Janvier Kibondo ametuliza jahazi, imefika kwa kifundo kandanda namba 12 ameweka mpira katikati hapa kwa namba 8. Namba 8 amemwekea tena namba 4. Alijaribu kuweka mpira kupenyeza, lakini mpira ulishindikana kupitishwa kirahisi. Amecheza mpira mmoja mzuri sana namba 12 amecheza ndivyo sivyo, amejibiwa tena kwa kichwa, umekataliwa na kuwekwa juu kwa juu. Namba 11 akipambana na mlinzi huyo, amecheza tik-tak, ameukosa mpira kama anachelewa chelewa hivi, imewekwa ndani, imebabatiza kwa mkono na mpira. Karomba yupo nje sasa hivi, nambari 18 ambaye alifanyiziwa sabu tu katika kipindi cha kwanza. Hii sijui kama inaitwaje, ukiingia tena ukitolewa, hii sijui inaitwaje hii kwa wauni wale. Namba 18
Mchezaji
hakuwa na nafasi nzuri kabisa,
mpira tano tunaona toka.
Etrin. Etrin.
hakuna lingine. Hatari katika lango la Force de Frappe, hatari katika lango la Makomando, sorry.
Mara moja.
Amejaribu kupita, amechukua nafasi sasa hivi, amepita, amewekewa namba 11, yule yule mwamba ametenda madhambi.
Wasongwe.
Kivumbi na jasho ndicho kilichoonekana kwake Javier Kibondo, moja kati ya magolikipa ambao anafanya kazi nzuri pamoja na Javier Kibondo. Yuko chini hapa, kijana kutoka Makomando FC ameruka katikati ya watu kabisa. Ni mwamba huyu, amecheza tena kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba namba 4 amecheza vizuri sana hapa kwenye umiliki wa mali. Namba 10 amecheza ndivyo isivyo hapa. Na zile dakika 45 za kipindi cha kufa mtu nazo ni kama zinakwenda kumalizika hivi.
Naiba
Imewekwa pembeni.
Naiba sheria ya.
Alikuwa anaiomba iweke kuchaji. Salama sasa hivi imejazwa tena kwa ndani. Tafsiri yake kwamba wamecheza ndivyo isivyo. Kutafuta namba 8 mgongoni. Imechezwa tik tak, majibu yake imerudishwa. Dakika moja ya kufidia zile dakika 45 za kipindi cha lala salama, na kama matokeo yatakwenda hivi hivi tunaweza tukafika katika hatari katika lango la Force de Frappe. Iliongezwa tu ni dakika moja. Makomando mwamba yule yule aliyefanya tofauti, yule yule namba 11 kutoka Makomando FC ni yule yule aliyefanya tofauti, alionekana ni penalty na iliongeza dakika moja. Force de Frappe wamelala, hawajaamini, aliweka tu kidogo tu, mwamba huyu anatamba. Matokeo ni bao 2-1. Ni yule yule namba 11.
Kaa chini ufanye kazi yako. Wewe mcheka hapo ndio
Kipenga kimesikika na kimepulizwa, dakika ni moja tu, tuone kuna nini hapo. Amekwisha rudi na kwenda kufidia mambo mengine tu hapo bro.
Na mpumui.
Dakika moja sasa, hiyo dakika moja mkufunga iko goli moja.
Wamerusha mpira vizuri sana hapo pembeni na umejazwa kwa ndani hapo kulisaka lango la Makomando. Hatari. Sijaamini kwa hiki kilichokwenda kutokea hapa katika hizi dakika za nyongeza kabisa. Mpira uliwekwa tu kwenye nyavu na Makomando hawa sijui kama itawaita nini. Wanataka kuitinga hatua ya robo finali. Hii ni robo finali, wanataka kuitinga hatua ya nusu finali. Imekumbwa tena hatari katika lango la Force de Frappe. Ametendewa ndivyo sivyo hapa, namba 20 mgongoni. Hasira ni hasara, inasemekana hata katika vitabu vya dini. Tushashuti mechi. Kick ama unaweza ukaita kufa, inaelekezwa lango hilo. Ni shot off target. Imekwisha. Makomando wametinga hatua ya robo finali.